Wewe ukipewa mtihani wa hesabu wa maisha yako, unakwenda kuwapa watu wengine waufanye. Hii dunia mnaferi kwa sababu ninyi roporopo, kimdomo mdomo. Hakuna mtihani jamani. Unasemaje hapo? Swali la 4 nasemaje? Huo ni mtihani? Mtihani unawekewa wasimamizi. Mtihani wanakuja hadi polisi, wanakaa nje, wanalinda. Ni kitu sensitive. Mtihani, maisha ni mtihani. Nikimaanisha nini IPM? Nikimaanisha kwamba tunatembea kwa mwendo wa siri. Hatuwaambii tena biashara zetu, hatuwaambii tena siri zetu. Tukichumbiwa hatuwaambii, tukipata biashara hatuwaambii, tukipata safari hatuwaambii, tukipata huduma hatuwaambii, tukipata mialiko hatuwaambii. Yaani wataona mambo yanatokea tu, watayaona wao wenyewe yakitokea. Kwa sababu hakuna uchawi mkubwa kama uchawi wa maneno. Tumewaambia watu mambo yetu, tumeferi. Tumewaambia watu mambo yetu, tumeshindwa kufanikiwa. Uchawi mkubwa ni maneno. Unapomwambia mtu jambo lako akaanza kunungunika, alitokea hilo jambo, alitokea hii. Mungu aliumba dunia kwa nini? Kwa kusema. Kule wanasema kun fayakun, alisema kuwa nayo ikawa. Alladhi lahu mulki samawati wal ardhi, alisema kuwa ikawa. Na huku pia kwenye Biblia Mwenyezi Mungu anasema kitabu cha Mwanzo, naye akasema na iwe jua, na iwe mbingu, na iwe. Mungu aliumba dunia, aliumba vyote. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anasema. Kwa hiyo hawa watu tuliowaamini, tukawapa access za maisha yetu, tukawapa uaminifu wetu, tukawapa upendo wetu, tukawapa siri zetu, kila siku tunazikuta mitaani. Mambo yetu hayatokei, mambo yetu hayaendi, mambo yetu hayafanyiki. Unataka kufungua duka, unawaeleza rafiki zako, unashangaa mambo yanaanza kuwa magumu. Mungu anakuletea mdhamini, anakuambia nitakusaidia, nitafanya hili na hili. Unakwenda kumweleza rafiki yako kama ni habari njema kwamba bwana, ndugu yangu mmoja alikuwa yuko nje ya nchi, amerudi, ameniuliza nifanye kitu gani? Nimemwambia na wewe nataka nifungue duka la nguo au duka la nywele au duka la kucha au duka la viatu au duka la bucha la samaki au bucha la ng'ombe au bucha la mbuzi. Amekubali, amesema ananipa milioni 10, amekubali kabisa, ameniomba na namba ya simu au ya benki nimpe aweke hela. Unakwenda kumwambia tu, mambo yanakwama. Maisha ni nini? Maisha kumbe ni mtihani. Maisha ni mtihani. Maisha ni hesabu. Kwa kwenye mtihani tunaambizana, tunanongonezana. Kwa sababu mimi simuoni huyo mwenye upendo. Simuoni huyo mwenye upendo. Mimi simuoni. Simuoni. Mungu akitupa tu gari ya kawaida tu Toyota, watu wananuna. Unanunua tu Mark X tu milioni 25 tu, watu wananuna mwezi mzima. Ambao unawajua hawa ni marafiki, unawaita marafiki. Mark X ya kununulia milioni 25 tu. Unanunua kiwanja tu unasafisha. Anakuuliza uko wapi? Anambia niko shamba. Wapi? Anambia nimejisogeza sogeza, nimenunua kaeneo hapa Bunjubi, lakini ndani kidogo. Haina shida, tutaonana tu. Hamna shida, tutaonana, tutajuana tu. Mtu ambaye unaona ni ndugu yako, mtu ambaye unamuita ni rafiki yako, unaweka tu kapete pap kwenye status, umevishwa pete. Nani ambia? Si nikwambia yule rafiki yangu jamani alikuwa nje, amekuja jana, amenisurprise, amenivisha pete ghafla. Kwa nini hujaniambia? Kwa nini sijajua? Wewe ni mganga? Komo wewe ni mganga? Unataka nikwambie wewe ni nani? Yaani kila kitu tunachokifanya cha maendeleo tukiwaambia au wakijua wanafanyaje? Wanaumia. Sasa lazima tujiulize, kama maendeleo yangu nikikwambia unaumia, wewe hutaki kuambiwa vitu. Wewe tutakushtukiza, tutakupiga matukio yanaitwa tit for tat. Mtu mmoja aseme amina. Watu ni wabaya. Watu ni wabaya kaka. Bora uishi na mnyama.
Atakuwa na mazoea ya riski. Watu ni wabaya. Watu wana fitina. Siku moja nimetoka na wife, nikaenda naye sehemu, dada mmoja anamjua toka zamani, akamuuliza, "Yaani wewe Lilian, mbona uzeeki? Yaani kwa kweli, mimi mpaka nashangaa. Hata muonekano wako unawatesa. Zeeka haraka wafurahi. Zeeka, kuwa na makonyanzi ili wapate amani. Sema amina. Kuwa na makonyanzi. Tukinenepa yamekuwa kama tembo. Tukikonda haya maukimwi hayo. Tukikohoa tu kwa swaga TB. Tukiinama yanakuwa shako. Tukisema naenda kujisaidia haja ndogo ana kisukari. Wanadamu hawa. Wanadamu hawa. Ukiwa mrefu ngongoti. Ukiwa mfupi sijui picha, sijui kama atapendeza kwenye harusi. Tuweje sasa? Ukiwa huna nywele, unaona ameanza kuzeeka. Nywele zimeisha. Mungu akikupa nywele hili nalo na manywele yake anawaiga watu wa nje, anapendeza. Ukiwa na kidevu kizuri kirefu hivi, kaka kake gaidi gaidi. Ukiwa huna kidevu, huyu naye kama kasongo. Tuweje? Tuweje? Hao ni watu wazoee, wazoee. Mtu aseme amen. Nakwambia jikubali dada yangu hivyo ulivyo. Hii dunia jikubali. Mshukuru Mwenyezi Mungu ulivyo, jikubali hivyo. Moja ya kufuru ya mwanadamu kwa Mungu ni kujikosoa jinsi alivyo. Mungu anajua kwa nini amekufanya ufike hapo. Mungu anajua. Na watu wafupi ni vile tu hamjiamini. Lakini watu wafupi mnakuwa mshukuru Mungu sana kuwa mfupi. Watu wafupi sifa yao ya kwanza wanaishi maisha marefu. Maisha? Wanaishi maisha marefu watu wafupi. Sifa yao ya pili wanapenda kujua taarifa nyingi. Sifa yao ya tatu ni ving'ang'anizi. Aking'ang'ania kufanya jambo mpaka linatokea. Ni sifa nzuri. Tunamuona Zakayo, nataka nimuone Yesu. Alimuona kumuona. Kulikuwa na watu warefu pale na hawakumuona Yesu. Walikuwepo watu warefu pale na hawakumuona Yesu. Lakini yeye ni mfupi, lakini watu wafupi wanakuaga na neema za kutafuta opportunity. Yaani hawashindwagi. Nyie mnawaita wabishi, so ubishi huwa wanatafuta opportunity. Afikie juu anaweka story, anataka afike. Sema amina. Yule mwana wa baba kapambana, kapanda juu ya mti, kamuona Yesu. Na Yesu nini kilitokea? Yesu akamwambia, leo hii nataka niingie wapi? Nyumbani mwako. Umeona hiyo juhudi hiyo? Ni mbaya hiyo. Sasa sisi warefu ndo hivyo. Kuwahi kuumwa miguu, hivyo kiinama shida, ukiinuka shida. Tuna neema zetu na tuna balaa letu. Tuwapigie kidogo makofi hawa watu wafupi hao. Mtu mfupi kaka aking'ang'ania kusoma anafika mpaka anapotaka. Yaani wana michezo ya king'ang'ania, yani ni ving'ang'anizi. Hata kwenye mapenzi hivyo hivyo. Wana wivu. Wana wivu watu wafupi, alafu wang'ang'ania. Alafu wanadumu kwenye ndoa. Lakini pia wanachenga nyingi za maendeleo. Sema amina. Wana sifa nyingi watu wafupi. Na pia wanazaa. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwa mfupi. Acha kujihukumu, mimi na yani kwa kweli Mungu hapa sio alifanyaje? Alifanyaje vipi? Tulia hapo. Alifanyaje vipi? Mshukuru Mungu. Mungu anajua kwa nini amekufanya kuwa hapa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.